Hello guys, welcome back to my channel. Endelea kunisupport. Leo nilikuwa nataka kuongea huyu msichana anaitwa Rose. Rose ako Iraq. Alienda Iraq kufanya kazi ya nyumbani. Na katika ile harakati ya kukosana na bosi wake, unajua yani Iraq kuna matajiri wazuri na kuna wabaya. Na nasemanga heri Saudi kuliko Iraq. Unajua Iraq hakuna embassy. Sasa huyu msichana alienda Iraq kufanya kazi ya nyumbani, wakapishana na bosi. Nafikiri sijui mabosi wa Iraq wako aje, lakini mi niko tu na marafiki wameenda Iraq. Tena mwingine ameenda tu hii, ni kama alienda Januari, ameenda Januari ama Disemba, kama si mi nimesahau. Sasa huyu amekosana na bosi wake. Baada ya kukosana na bosi wake, unajua Iraq usi kama huku Saudi Arabia una kemboi, unaenda ukitoka toroka uende kwa ofisi. Ukienda kwa ile ofisi na kulazimishanga kurudi kwa ile nyumba, upende usipende, urudi kwa hiyo nyumba. Sasa Rose akatoka akaenda ofisi. Kwenda ofisi, ofisi kamrudisha pale pale kwa ile nyumba. Alafu ukishatoroka, hata heri kama uko na miaka 2, heri uvumilie mpaka miaka 2 iishe, hata kama unapata shida. Manake ukitoroka ndio shida huwa zinaongezeka kabisa. Mimi naongea na mtu mwenye ako Iraq. Unajua Saudi ni kuzuri. Mimi hapa nikitoka Saudi kuna embassy. Nikitoka naweza toka nikaenda polisi, polisi wakanipeleka mpaka kama ni embassy ama kwa ofisi, wakanipeleka huko, nikapata msaada, nikarudi nyumbani. Hata kama nitachelewa kurudi nyumbani. Lakini Iraq kuna changamoto. Sasa Rose alitoroka akaenda kwa ofisi. Kutoroka kwenda kwa ofisi ikamrudisha tena. Hiyo ofisi ikamrudisha kwa ile nyumba. Na yule mama wa pale ni kama alikuwa ni mama mwenye roho mbaya tuseme. Huyo mama akaanza kusema wakati alitoroka, amechukua pete ya, amechukua gold zake, amechukua pesa. Alimwekea kiasi kikubwa pesa ya Iraq, kiasi kikubwa sana pesa ya Kenya. Yani alimwekea pesa mingi yenye hata wakati walienda akaenda kotini hakujitetea chochote, akafungwa miaka 10. Sasa Rose ako Iraq miaka 10. Huyu ni msichana ako na watoto, ni msichana ako na familia. Kwa hivyo guys, Iraq yani kuna kuanga ni kuzuri, kuna freedom. Unajua watu wanakimbia kwa sababu Saudi Arabia ukiingia, kama mi vile niliingia kutoka 2021 mpaka sasa bado niko hapa mpaka ile siku yenye nitaenda nyumbani. Lakini unajua Iraq unaweza toka nje, unaweza kwenda dukani. Kama mimi hata sijui duka hapa iko upande gani. Kwa hivyo guys, tuzidi kumuombea. Kitu tunaomba ni maombi. Najua huyu Mungu anaweza kutenda. Huyu Mungu anaweza kutenda kama tunamuomba katika roho na kweli. Kwa hivyo kitu ningeomba kwenu mumuombee. Pahali huko ukikutana na hii video yangu muombee tu. Muombee kabisa. Mungu atamsaidia. Lakini mi ningependa kuongea na wale watu wenye wanataka kuenda Iraq. Kama ulikuja Saudi Arabia na ikakushinda hukumaliza contract, Iraq usiende. Hautaweza. Wengi wenye wanaenda pale wamefaulu. Kama ulimaliza contract, yani kama uliona changamoto, kuna machangamoto zenye huwezi kuepuka. Kuna changamoto zingine huwezi kuepuka kabisa. Kwa hivyo kama ulienda ukakutana na changamoto fulani, usiende Iraq. Usiende Iraq, wacha tu kuenda. Heri tu tafute nchi nyingine kama pahali kuna embassy. Unajua kama embassy hiko itakusaidia, lakini Iraq hakuna. Na kwa nini hao walikosa embassy? Tunafaa tujiulize hivyo. Kwa hivyo guys, tukue careful, tuombeane, Mungu amsaidie, atatoka jela. Mimi nina uhakika miaka 10 hatamaliza pale ndani. Mungu atamtoa. Aya, mwingine nilikuwa nataka kuongelelea ni huyu mama hapa. Hii video nafikiri mliiona. Inauma, mi sikuimaliza. Kama ni video yenye sikumaliza ni hii. Mi niliona tu pale ameingia, alafu amechukua fimbo.
Hapo tu ndio nilikatia, mi sikuiona na sijui kama kuna mtu mwenye hajakutana na hii video. Huyu mama ni Mkongo. Wanaitwa wako, nafikiri si Mkongo. Ngoja nikikumbuka jina nikiwaelezea elezea nitawaambia. Wanaongea tu Kiswahili, wanaongeanga Kiswahili. Wanaongea Kiswahili lakini si Mkenya. Sasa huyu mtoto mi kitu yenye sijui ni wake ama si wake, lakini hakuna mtu anaweza piga mtoto kichapo hii. Huyu ni shetani huyu. Huyu hata angepelekwa, hata angefungwa maisha, angefungwa maisha. Sasa nasikia juzi alishikwa, nimekutana na video yenye alishikwa, lakini hata si poa hata kidogo. Manake aligongwa kugongwa, aligongwa vizuri. Sasa hiyo video hata huwezi kuweka hapa. Kama hujakutana na hiyo video, huyu mama anagonga mtoto kweli kweli, unaweza kunitafuta, naweza kukutumia. Lakini hiyo mpaka ukue uko na roho. Hata mwenye kuchukua hiyo video alikuwa na roho. Manake hata kama ni mimi ningemkemea, ningestuka nikapiga kelele akakuja kuokolewa. Kwa hivyo guys, tuombeane, tuzidi na kuombeana. Lakini ukikutana na mama mwenye roho hii na ako na bwana, aiwe bwana sijui anaishi aje. Ni kama yani kuna shida, kuna shida. Kwa hivyo guys, mi sina mambo mengi, tuombeane. Ombee huu msichana yuko Iraq, ukikutana na mwenza mwingine yuko anaumia, tuombeane, tuzidi na kuombeana na Mungu atusaidie. Huku tunaishi kwa neema ya Mungu. Hakuna nchi mzuri zaidi kabisa, lakini mi nasema heri Saudi kuliko hata Iraq, kama umekutana na bosi mbaya Iraq. Lakini kama umekutana na bosi mzuri, shukuru Mungu. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Nifikisheni 2K. Ukikutana na hii video yangu ukiview, hakikisha umesubscribe. Mungu awabariki.